Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, taarifa nyingineyo ni kwamba wenyeji wa Gachie katika eneo bunge la Kiambaa walivamia kituo cha polisi cha Gachie na kudai chakula cha msaada ambacho kilikuwa kimehifadhiwa hapo kwa miezi kadhaa, na serikali iliweza kutoa chakula na vifaa vingine kupitia Shirika la Ustawi wa Watoto ambalo limejitolea kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko. Machifu walikuwa wametoa idadi ya watakaonufaika, lakini kulingana na madai yao, uongozi ulilazimika kusitisha kutoa chakula na vifaa vingine ikiwa ni pamoja na blanketi na godoro hadi mbunge wa Kiambaa John Njuguna apatikane. Uongozi na Mary Wambui, mkurugenzi wa kanda wa chama cha maslahi ya watoto, wanaeleza kuwa idara hiyo imekuwa ikipakia vifaa hivyo kwenye madonge ili walengwa waweze kuvipokea ipasavyo. Vifaa vya usaidizi vitatolewa wiki inayofuata kwa mujibu wa shinikizo la wakazi.
So that packaging has taken some time. And also the process of sourcing. The first time they saw us bring in maize. So the packaging started continuing. Then with the time we brought in mattresses. We were bringing in item per item depending on the process of requisition and procurement.
Hii polisi ilijengwa itusaidie, sio store ya chakula. Kaa chakula ni ya watoto ingekuwa shule. Imewekwa hapa kozi ni yetu ya kukula.
Nataka hii chakula itoke hapa, haiwezi kaa hapa.